Leo tulikuwa na kikao kwa ajili ya kuwashirikisha wadau kwenye masuala ya malipo ya kidijitali ya bili za bandarini, na zaidi malipo haya yalilenga kwenye kuangalia bidhaa zinazokuja kutoka nje ya nchi na sio zinazotoka kwetu kuenda nje ya nchi. Kwa hivyo tumekubaliana na wadau kwamba sasa hivi kupitia marekebisho makubwa ya shirika la bandari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwamba shirika la bandari linapaswa kufanya marekebisho makubwa ya kimiundombinu na ya kimifumo, na haya ni miongoni mwa marekebisho ya kimfumo ambayo kwa sasa hivi yanaenda kuchukua hatua. Kwa hivyo sasa hivi masuala yote ya mizigo inayotoka nje ya nchi inayoingia nchini kwetu itakuwa inafanyiwa malipo kidijitali. Kwa hivyo malipo ya kidijitali maana yake ni kwamba kila kitu kitakuwa ndani ya mfumo na mfumo utafanya kazi masaa 24, na hapa watu wa makampuni zaidi ya 50 ya logistics na masuala ya clearing and forwarding yalikuwepo kwenye mkutano huu, na tumejadiliana kwa kina na tumefikia pahala kwamba tunaenda kufanyia matumizi mfumo huu kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu.
Tunashukuru shirika la bandari kwa kutuletea mfumo huu, kwani utaturahisishia au utatupunguzia yani zile pilika pilika za kwenda huku kwenda na kurudi. Tuliutamani kwa muda mrefu na kilio chetu cha muda mrefu, kwa hiyo tunawashukuru sana, kwani tunapotoa mizigo yetu tunakuwa tunahangaika sana, tunahangaika, tunaenda huku tunaenda huku, ili tunatafuta huduma ambayo itakuwa ni rahisi kwetu. Zaidi tunaliomba shirika la bandari watufanyie one stop center ambayo itajumuisha makodi mengine yote kama ZMA, ZBS, umenifahamu? Ikiwekwa kwa pamoja itakuwa ni jambo zuri sana. Kama rais alivyosema iwekwe one stop center, sisi tunaisubiri kwa hamu kubwa sana.
Kila kitu kipya kinapokuja kinatakiwa kwamba ikiwa hujakifahamu basi inakuwa ni shida, lakini ukikifahamu kinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana bandari kufikia hapo, pamoja na kuunga mkono mawazo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuende kwa haraka kutoka hatua moja kwenda nyingine ya maendeleo.
Lengo kuu ni kuja kuelimisha kwamba kuna mfumo mpya umeanzishwa, na huu mfumo mpya ni kwa ajili ya shughuli zote za malipo ya kibandari kutoka kwenye system ya manual kwenda kwenye system ya kidijitali. Na mkutano huu umeenda vizuri kwa sababu lengo ilikuwa kwamba wadau wote wa bandari, wadau wote wanaohusika na ile system ya bandari ya kushusha na kupakia mizigo, wote tumewaleta hapa kwa pamoja ili wauone huu mfumo, wauelewe, alafu wao watupe maoni yao na tupate kujadiliana jinsi gani ya kuboresha, kwa sababu mfumo wote kwanza lazima uwaelimishe na ueleweshe wale watakaotumia. Je, wanauonaje? Maeneo gani turekebishe au wapi tuboreshe, ili ule mfumo kabla haujazinduliwa tuangalie jinsi gani wa kuweka sawa, ili ukishazinduliwa kila mmoja anaopata kuutumia kwa kiurahisi. Na faida za huu mfumo ni kwamba huu mfumo utarahisisha matumizi ya au utarahisisha taratibu za shughuli za kibandari, kwamba utaondoa ule urasimu. Mtu anaweza kufanya taratibu zake za kushusha kontena lake kwenye akiwa nyumbani tu, anafungua laptop yake, anaingia kwenye mfumo na anafuata utaratibu. Kwa hiyo moja kwa moja ule utaratibu unarahisishwa, kwa urasimu ule utaondoka. Na ukiondoa hiyo, pia kwa upande wa serikali tutaweza kumonita mapato, kwa sababu kwa sasa tutakuwa kwenye mfumo wa kidijitali, hamna tena ule usumbufu wa watu kuingia bandarini na makaratasi kwenda huku kwenda kule. Kwa hiyo huu mfumo utarahisisha system nzima ya shughuli za kibandari.